Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, tunakutana tena baada ya wiki ngumu kabisa ya kimataifa Simba Sports Club, mnyama akiwapokea Orlando Pirates kutoka kule Afrika Kusini katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo wa kwanza wa robo finali ambao umefanyika pale na Simba kufanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0. Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, nimeanguka mpaka Magomeni Kagera kwa mwanangu Akilimali Makame, mshabiki wa Young Africans ambaye nimekuja tupige stori mbili tatu. Mambo vipi mtaalamu?
Poa, mambo.
Uko poa?
Mimi niko fresh kabisa.
Naona umekula kitu cha Yanga Yanga fulani vya Ulaya.
Yanga ya Ulaya hiyo, Norwich City. Yeah.
Ndio. Bwana Makame, weekend hii ulifanyika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club akiwapokea Orlando Pirates na Simba kufanikiwa kufanya yake kama kawaida katika dimba la Mkapa, kama kauli yake inavyosema hatoki mtu, na kweli akaweza kufungwa kwa bao 1-0. Kwa namna ambavyo umetizama mchezo, kiwango cha Simba katika mchezo ule wa robo finali unazungumziaje?
Mimi kwa bahati nzuri niliuangalia ule mchezo. Niliona ulikuwa mchezo mzuri, lakini ulikuwa ni mchezo mgumu sana ambao kama uko nyumbani kwenye ile michuano watu walitarajia labda pengine kama wanavyosemaga pumzi ya moto, watu walitarajia kama Orlando atapata pumzi ya moto, lakini ikawa tofauti. Simba walibuka na matokeo ambao wengi wao wanaojua mpira hawakuweza kuyafurahia kwa sababu ulikuwa ni mtaji mdogo sana wa mabao. Walifanikiwa kupata goli moja na goli lenyewe lilitokea katika mazingira ambayo yani ni uwezo wa mchezaji mmoja, yani alipambana akaweza kupalamia boksi, akaweza kudanganya mwamuzi akashawishika, ikawa penati, wakashinda kwa penati. Kwa hiyo hayakuwa matokeo mazuri sana kwa upande wa Simba. Watu wengi walitarajia kama Simba anaweza akashinda goli 3, 4, 2 ili ajitengenezee mazingira mazuri ya kwenda kufanya vizuri away, kupigwa hata 3 aende kwenye matuta. Sasa ameshinda goli moja wakati anajijua kabisa kama udhaifu wao kwenye robo finali hawajawahi kufungwa chini ya goli 4, kwenye chini ya goli 3 kwenye michuano ya kafu. Yaani inamaanisha klabu bingwa robo finali ya kwanza walikula 4, hapa ilikuwa bila bila, kule wakaenda kula 4. Ya pili walienda South Africa mwaka jana walienda kupiga goli 4 pia na Kaizer Chiefs, si ndio? Sasa nilitarajia hapa nao wanaweza wakashinda hata 3 kwa sababu wanajijua wenyewe wadhaifu kupigwa nyingi kwenye robo finali, lakini haikuwa hivyo, wameshinda goli 1.
Bao lao walopata kwa njia ya mkwaju wa penalty, kwa namna ambavyo ulitizama, najua ulikuwa nyumbani, ulikuwa kwenye television na ulikuwa unapata faida ya picha za marejeo. Vipi penalty, namna ambavyo umeitizama? Manake mwalimu wa Orlando Pirates alikuwa analalamikia bwana kama sio penalty, kama Simba ilipendelewa hivi. Wewe kwa namna ambavyo ulitizama penalty unaionaje?
Haikuwa penalti kwa sababu ni slide tackling. Kwa hiyo mimi mchezaji lengo la kwanza ilikuwa ni kucheza ule mpira. Alislide akaugusa ule mpira, yeye ndo aliupiga ukaenda nje. Kwa hiyo ilikuwa ni kona. Lakini unajua mchezo wa mpira ni kugusana na lazima. Walikuwa wote kwenye spidi. Morrison alikuwa ametoka kwenye spidi kali na ule beki alitoka kwenye spidi. Kwa hiyo yeye alislide akaenda akaucheza ule mpira. Sasa huwezi kucheza mpira usimguse mchezaji ambao mlikuwa wote kwenye spidi. Kwa hiyo mimi sikuona kama ilikuwa ni penalty. Ila yote kwa yote tunahesabia kama ni goli ambalo limefungwa, kwamba Simba na wapongeza walipata ushindi mwembamba ambao utakwenda kuwatesa South Africa.
Mwamuzi aliuweza mchezo, aliushindwa mchezo kwa namna ambavyo unaotizama?
Kwa namna kubwa aliuweza ukiondoa hilo tukio, lakini sasa mwamuzi yeye kwa uwezo wake aliuweza, lakini sasa watu wanachoshangaa utata ulivyokuwa unatokea, VAR tulitarajia itaamua, lakini cha ajabu hakukuwa na VAR kwa Mkapa. Kiukweli kabisa mimi naongea kwamba hakukuwa na VAR, isipokuwa mwamuzi alikuwa anawasiliana mawasiliano ya kawaida tu. Kwa ile penalti namna ilivyotokea, watu wengi tulitarajia atakwenda kujiridhisha kwenye skrini ndogo kwamba ni penalti au sio penalti, lakini mwamuzi hakwenda, na inaonekana kabisa kwamba kile kifaa hakikuwepo uwanjani, isipokuwa ni ujanja tu ulikuwa umetumika kama kuwalizisha watu kama VAR ipo, lakini haikuwepo. Kama ingekuwepo ilibidi mwamuzi akajiridhishe ndo aje aseme ni penalti, kwa sababu hakuwa na uhakika pale kama ni tuta, lakini mwamuzi hakwenda. Kuna tukio jingine tena, Kapombe aliushika mpira akajifanya amezimia kwenye eneo la penalty box. Yule kocha wa Orlando alikuwa akawa analaumu, nenda kaangalie, mbona kuna mchezaji kashika akapewa kadi. Sasa hapa maana ya VAR iko wapi?
Ilibidi aende akajiridhisha anachokisema kocha, je, ni kweli au sio kweli? Lakini hatujaona hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi nasema mwamuzi alikuwa sahihi, lakini VAR haikuwepo. Kama ilikuwepo hawajatendewa haki Orlando na VAR.
Ndio, mchezo wa pili kule ambao unaenda kufanyika South Africa. Vipi Simba ina nafasi ya kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali?
Kiukweli Simba ana nafasi kutinga nusu fainali kwenye kombe la Azam Sports Federation. Kwa hili la South Africa sio rahisi. Yaani haiwezi kutokea yani kwenye hii dunia sasa hivi. Labda zamani ndio walishawahi kufanya maajabu, yalikuwepo maajabu kwa sababu wachezaji walikuwa kawaida kuanzia Uarabuni mpaka huko, wachezaji walikuwa kawaida sana. Lakini kwa sasa hivi, sasa hivi bana, dunia hii haidanganyi. Sasa hivi bana, kama ukiwa na timu yako ya kawaida huwezi kutoboa. Kwa hiyo mimi nasema Simba hawezi kuvuka kule. Mimi sio mganga wala, ila kwa mimi ninavyoona, kwa maono yangu nilivyoona mechi, Simba hawezi kutoboa kwa sababu atapigwa goli nyingi sana. Nampa dakika 15 za kwanza. Akihimili dakika 15 za kwanza, basi anaweza akapita. Lakini ni dakika ambazo zitakuwa za moto sana, kwa sababu Orlando wanajua kucheza mpira, Orlando wanafungua nafasi, Orlando wanapiga pasi za uhakika, Orlando wanapiga pasi nyingi, Orlando wana washambuliaji hatari sana ambao hatukuwaona hapa, hawakucheza. Wanasubiri mechi ya kule Soweto. Kwa hiyo Soweto ni jiji fulani zuri sana, lakini kimatokeo ya mpira Soweto ni jiji la kikatili sana kwenye upande wa matokeo ya mpira. Kwa hiyo wana Simba wataumia sana, au wasiumie, wajitengeneze tu kiakili kama mwisho wao ndo huu, na wamefanya hivyo mara mbili, mara ya tatu kuishia robo finali. Mimi nawapongeza, lakini nusu finali kwenda itakuwa ngumu.
Kwa namna ambavyo Simba ina perform katika michuano ya kimataifa ikifanikiwa kutinga robo fainali yake hii ya tatu, maana yake mbili kwa maana ya klabu bingwa, lakini shirikisho kwa mara ya kwanza. Vipi kwa kama wewe mshabiki wa Yanga, nyinyi kama Yanga mnapata funzo gani?
Hatuwezi kupata funzo kwa sababu sisi kama sisi ni kwamba hatuwezi kubishana huko kwamba labda sisi hatujafanya vizuri, sio kweli. Ila sisi ambacho tunajua Yanga sisi tokea tuwe matajiri na tukaruhusiwa kusajili wachezaji 10, hatujawahi kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Sisi tulikuwa tunaenda kushiriki wakati tuna njaa, lakini sasa hivi tuna hela, sasa hivi tuna wachezaji wazuri. Hatukwenda na wachezaji 10, walizuiliwa msimu huu, afu timu ilikuwa ngeni, kwa hatukuweza kufanya vizuri kwa ajili ya maandalizi. Ila Yanga kuitafsiri kama tunaweza kimataifa au hatuwezi ni msimu huu ujao. Nakwambia sisi sio timu ya kuishia robo finali. Tutafanya usajili wa maana, tutafanya usajili wa viwango.
Kwa sasa hivi mnataka mpingane na ile kauli ya msemaji wa Simba, anasema historia yenu katika michuano ya kimataifa ni kama wosia wa mtoto mdogo kwamba alizaliwa Jangwani akafia Nigeria.
Yule ni mzee wa kutapatapa kwa sababu yule anatafuta ulaji pale. Lakini sisi tunazungumzia soka. Ukimleta kisoka zaidi yule ni Yanga Afrika. Lakini kwa mambo mengine ya kazi hatuwezi kumharibia. Ila sisi tunamfahamu, ndo tunafahamu yule ni Yanga Afrika.
Mbona mzee Dalali anasema yule alikuwa anashinda pale na akatoa historia yake?
Yule alikuwa anashinda Jangwani na picha zake si tunazo, basi watuonyeshe picha za alizokuwa anashinda Msimbazi. Yule ni kijana wetu, ila kwa sababu yupo kikazi, sisi tunamwacha afanye kazi. Yote kwa yote, msimu huu sisi hatuna masiala kwa sababu sisi sio timu ya kuishia robo finali, robo kila mwaka. Sisi tunataka tuonyeshe kama dunia ya mpira imebadilika na wababe wa Afrika wamerejea. Tumerudi kwa kishindo, sio kurejea, tumerudi kwa kishindo. Tunataka kama sio kombe la Champions League, tunataka medali za Champions League. Sisi hatuwezi, tukienda shirikisho tutakuwa tumejikosea sana. Tutakuwa tumejikosea kwa sababu tutakwenda kulichukua ndio, lakini sasa sio malengo yetu. Hata tukichukua shirikisho sisi msimu huu itakuwa sio malengo yetu, si malengo yetu klabu bingwa barani Afrika tukapambane na wale vigogo ambao hawatuwezi kabisa kwa asilimia kubwa. Mtu kama
Yaani kama Ahly hawawezi kabisa.
Ahly hatamani kabisa kuonana na Yanga, hataki kabisa hiyo mambo kwamba akutane na Yanga, hataki hata siku moja. Labda akikutana naye kwa bahati mbaya kwenye matuta, eti kwenye makundi, ila kwenye mtoano akiona amepangiwa na Yanga anaweza akatoka mwenyewe bila kucheza, kwa sababu anaijua Yanga, anaifahamu Yanga tulivyowaduaza maelfu malaki ya mashabiki pale kwenye uwanja wao pale Alexandria kule tunaenda kuchezea, umejaa uwanja mashabiki, tumewaduaza pale bila banuzi kukosa penalti, walikuwa wamekwisha. Kwa hiyo hawatamani tena.
Lakini wenyewe si waliwaduaza hapo, waliwapiga pasi 30 hapo akina Butreka.
Sisi tulipiga pasi ngapi? 50 hawajagusa, pasi 50 ya 60 ikawa kamba. Kwa hiyo wanajua Yanga ni ya namna gani.
Na wanajua kabisa, taarifa wanayo kwamba Yanga imerudi. Na katika kupanga panga kwao sasa hivi wanafanya dua wale. Unajua wale watu wanaswali sana wale jamaa. Kwa hiyo wanapiga dua sasa hivi wasikutane na hii timu, huu mwamba kutoka Tanzania. Maana sisi ndio timu kubwa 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 kuliko zote Tanzania. Yaani Tanzania sisi hakuna timu inayotukaribia kimafanikio, yani kimaendeleo, kiuendeshaji, kiuwezo, kiuchawi, yani kivote vote hakuna timu inayotukaribia.
Yaani rudia tena hapo vizuri, mmewazidi kila nini?
Yaani tumewazidi kila kitu, kiuwezo, kimakombe, kiuchawi, yani sisi ndo tunaongoza kila kitu Tanzania.
Kwa hiyo wachawi kuliko klabu yote Tanzania.
Yaani kuliko klabu yoyote, na sisi tuna uwezo kuliko klabu yoyote. Sisi ndo Yanga Afrika. Yaani kivovote vile hatuwezi wakafanya chochote chochote. Kwa hiyo wanajua, hata Afrika inajua kama Young Africans imerudi, na imerudi sio imerudi kivingine. Kipindi kile tulikuwa tunatafuta makundi, sasa hivi tunatafuta kombe la Afrika bila masiala, bila kupepesa macho.
Bwana mtazamaji, huyo ni Akilimali Makame, mshabiki kindakindaki wa kugalagala wa Young Africans, mwananchi Yanga Africana. Tupo hapa tunapiga naye story kama anavyokuambia, Yanga ndio timu kubwa kabisa kutokea nchini Tanzania, na hata Ahli kule Misri hawatamani kabisa kukutana naye kama mwakani watashiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Akilimali Makame, nataka nikuulize kitu kimoja. Unakosikiaga ile nyimbo ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, nasikia kelele huko wanalia, mnyama amefanyake vipi? Unatamani kujificha huko kwenye kabati ama inakuwagaje?
Sijawahi kuwaza kama, na sijawahi kuisikia. Yaani ndo naisikia kwako, lakini hata kama ungekuwa na nyimbo gani, nijifiche kwa sababu gani? Naongoza kwa pointi 10. Umeona? Yaani mimi hakuna ananifikia kivipi mpaka nijifiche? Sioni. Afu michuano wanacheza yeye shirikisho. Yaani kombe la timu zilizoshindwa. Umeona zile zilizofungwa kule zimechemka. Wanasema kwa Mkapa toke mtu amekula 3 na Jwaneng Galaxy. Hapa nilifuatilia ile mechi 3 na Jwaneng Galaxy wameondolewa kwa Mkapa. Atoki mtu vipi? Kama kwambia kwa Mkapa toki mtu, wamefikaje shirikisho? Kama hawakumbuki kile kipigo cha 3 wakadua. Kwa hiyo mimi wale hawana cha kunitisha. Cha kwanza wanacheza kombe dogo ambalo mimi sina malengo nalo. Sijawahi hata kuliota kulichukua. Lakini wangekuwa wanacheza kombe la ndoto. Mfano wa mtu anayejua kifo chake, unajua hakuna mtu anajua kifo chake, si ndio? Ni siri. Lakini sasa mfano wa mtu aliyejua kifo chake ni mashabiki wa Simba na viongozi wao. Yaani wameshajua kabisa mwisho.
Kivipi? Kivipi?
Wameshauona mwisho kama hawezi kwenda kufurukuta mbele ya Orlando, wanakwenda kupigwa. Ndio maana ukimsikiza Babla hapa anaongea, sijui tumefanya, wametutisha kimaneno. Mtu kawatisha nini ukisikiza ile clip? Yaani wanatapatapa, washaona, washafeli, wamekwama. Kwa hiyo wana hofu. Na hofu wao walionao ni kubwa kwa sababu wanakosa kombe la shirikisho cha kwanza, alafu wanakosa kombe la ligi kuu cha pili, alafu kingine ili wachukue FA Azam Federation lazima wapite kwangu. Mimi ndio niwaruhusu waende au wasiende. Kwa hiyo wanatapatapa, hawanishindi kwa chochote, hawanitishi kwa chochote. Kwa hiyo mimi hata wakiimba nyimbo zao najificha ili waje.